Maanake huwezi ukasema leo Ateba umfanishe na Soa, ni kumkosea heshima Soa sana. Na hapo hapo Ateba kaombewa hola, unategemea nini?
Kaombewa akaenda kwenye maombi.
Hola, yani kaombewa hola, kukosa magoli kuko pale pale.
Kuna kitu gani ambacho kinakuwa kinatofautiana sasa kwenye swala zima la usajili kwa Simba pamoja na Yanga?
Kubwa ni umakini, shabaha ya kupata wachezaji ambao ni bora, kwa sababu unapokuwa unaposhiriki mashindano ya kimataifa makubwa, unapaswa kuwa makini sana kupata wachezaji sahihi kulingana na mahitaji ya kikosi chako. Unaweza ukafanya utafiti wako wa kumpata mchezaji ambaye hajacheza mashindano ya kafu kwa level ile, lakini mchezaji bora na anaweza akakusaidia. Nako huko Simba amefeli. Sawa? Kwa kinachowafelisha Simba, cha kwanza, nguvu yao kwenda sokoni kuwini madili ya wachezaji ambao wana uzoefu na mashindano ya kafu ni changamoto, kwa sababu mfuko wao hauna muscles.
Asimame nani sasa licha ya kwamba mfuko unasumbua, ila asimame nani kwenye swala zima la usajili? Pengine tunaweza tukaona mabadiliko makubwa kwenye usajili kwa msimu unaokuja.
Mimi nadhani Simba kubadilika, kwanza mfumo wote unabidi ubadilike. Siwezi kusema asimame try again, sio asimame magoli, sio nani. Ni wale wale wote. Ni wale wale wote.
Au asimame alioleta kina Chama
Wakina Chama si ndio ambao nani aliyoleta?
Wali
Aliyomleta Chama hayuko duniani, nani? Aspop. Waondoka kumfufue tena mzee wangu, acheni habari zenu. Aliyemleta yule hayuko, ambaye naye ilikuwa ni nguvu ya fedha yeye kwake binafsi. Shida ya Simba kila mmoja hicho nacho atoe akatafuta mchezaji. Lakini Yanga Africans ni system ya Yanga. Ndio maana leo Yanga Africans mchezaji akifeli ni rahisi kusema aliyefeli ni nani. Unasema hapa engineer hapa kaingia chaka. Simba unamtaja nani? Asha Baraka au Isa Masudi? Unamtaja nani? Magoli. Basi mpaka Nyange Kaburu mzangu naye ameingia kwenye kamati ya usajili. Unajua kuwepo kwenye kamati, yani kuwa unafanya kazi ya usajili wa wachezaji, maana yake inabidi uwe na taaluma hiyo. Sawa? Kuna uzoefu wa figisu za kizamani, ndio haya ambayo anayo Simba sasa. Hawatuwezi viburi vya kizamani vile. Kiko wapi? Yanga anachukua ubingwa tena. Uendekeze haya mambo.
chukua tena, ina maana unaonyesha kwa mara ya tano
Inawezekana, inawezekana. Kwa anayoyaona, kwa sababu licha kwa Mo ameongea, lakini bado ameongea, yani maongezi yake mbele ya wanasimba yamewafurahisha machawa, lakini hajaseti Simba iweje kuelekea msimu ujao. Ni haya haya.
anarudi mule mule.
Kwa sababu kuna muda unaweza kusajili sawa wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri ili wakupe kitu bora, kila kitu kinyoke kwenye management. Kwa maana kwamba kila kitu kitoke kwa wakati. Si ndio? Umesajili wachezaji bora sana, sawa. Je, unawaleaje hao wachezaji, accommodation zao? Bonus zimechelewa. Yanga bingwa.
Simba ni ya kuchelewesha bonus kweli?
Kwani wewe taarifa hizo huna? Si kilitokea hiki kitu?
Wakati gani sasa, wakati ni timu ambayo ilikuwa inashinda kila mechi inayokuja inashinda, kwa wanapoteza ubingwa, ina maana hoja
Wewe si unaona baada ya kukosa ubingwa taarifa kubwa ilikuwa ni nini? Si wachezaji wamekosa bonus. Si ndio? Taarifa kubwa ilikuwa ni hiyo. Unategemea nini? Na hata muundo tu wa uongozi namna ambavyo ulivyo. Yaani mchezaji aelewe, amsikilize Mangungu, amsikilize nani, haiwezekani. Lakini leo Yanga Afrika ni rahisi. Si ndio? Kwa mchezaji kujua president amesemaje. Si ndio? Lakini Simba Sports Club ni ngumu. Kwa nini? Ya mfumo namna ambavyo ulivyo unapaswa kubadilika haraka sana.
badilishe mfumo uwe kama wa Yanga.
Wabadilike, wabadilishe sana. Kwa sababu kama mchakato wa mabadiliko haujakamilika, kuna haja gani ya kuwa na bodi ya wakurugenzi? Kwa sababu Simba inayumbishwa na hiyo bodi yao. Upande huu na upande huu, kila mmoja anataka la kwake lifanyike.
Maana cha kwanza kuna changamoto ya kila mmoja kuweza kujua majukumu ya taasisi katika utekelezaji ni yapi katika kuweza kuyafanya.
Kwa hivyo kwenye usajili msimu unaokuja Simba ama kwa kujiandaa na msimu ujao wana kazi kubwa sana ya kufanya.
Sana Simba sana.
Kwenye maeneo gani hasa ukiangalia swala
Yaani imepungua sana wachezaji 7 Simba.
wa kimataifa wote?
Unamchukua nani hapa sasa? Wewe ligi yetu ndio unamchukua nani hapa ndani?
Mfuko tunasikia ameshamaliza.
Same nani?
Mfuko yule.
Simba chukua
Mfuko.
Semfuko na Simba. Yanga bingwa. Semfuko. Yaani
Unamjua lakini
Semfuko sasa kwa Kagera Sugar alikuwa yuko wapi? Alikuwa JKT si wapi? Coast.
mchezaji mzuri sana.
Nisikilize.
Miaka 23.
Sawa, hata kama ni miaka 18 bado ni mchezaji ambaye hana sifa ya kucheza Simba Sports Club. Simba wanakwenda kurudia makosa yale yale ya kina Hussein Kazi, yale yale ya kina Valentino Mashaka, kina Omari Omari, yale yale. Simba sasa hivi inapaswa kuchukua wachezaji wa kigeni wasiopungua 7 wa maana, 7. Walete utani, Yanga bingwa. Walete utani kwenye kazi 7. Kwa sababu ni Simba pate striker ambaye hahitaji maombi na anafunga. Simba striker ambaye hahitaji maombi lakini anafunga.
Ambaye hahitaji
Yaani maombi ya ziada kwa lakini mtu ana ubora.
ambapo Yanga wanayo huyo
Yanga fika zako sokoni na anatafuta striker. Bado naona kabisa licha ya ubora wa Dube lakini kuna kila sababu ya kuongeza striker mwingine.
wa kumsaidia
Yaani ukijichanganya kakuweka. Ndio namtaka huyo striker ambaye kazi yake ni kufunga. Sio nafunga kwa hiari. Likitokea nimefunga, striker ambaye anatafuta goli. Yanga anamtafuta. Maana hata Simba inabidi waingie sokoni kumtafuta striker ambaye bila maombi anafunga, akiombea anafungwa. Anafunga vile vile.
au Chamazi huyo.
Chamazi unaona?
Hamna striker maana kule.
Azam hamna striker. Ile ni moja kati ya timu ambayo pia ina changamoto sana. Azam FC ni mbovu pia, bado haiwezi kucompete na Young Africans.
Azam ina mbovu.
Azam FC wasipokuwa makini, Ibenge anafukuzwa kabla msimu hujaisha. Huo ndio kweli. Wewe unakaa unachekesha lakini ndio uhalisia wenyewe. Wewe unakaa unachekesha mimi.
Ibenge kocha wa makombe bwana.
Sawa, kachukua na timu zipi? Kachukua na Azam.
Ndio anatengeneza sasa hivi
Wewe unataka kuniambia kikosi cha Al Hilal ambacho ametoka Ibenge ni sana kikosi cha Azam? Kile kina wachezaji wazuri sana. Licha kuwa na wao walishindwa kupambana kwa level ya Afrika kwa sababu ulikutana na watu ambao wana ubora wa level ya Afrika. Al Hilal, yani Al Hilal moja, kikosi cha Azam, vikosi hivi vitano.
anaitengeneza yeye sasa.
Kama unabisha subiri uone. Yani Azam FC ile, Al Hilal kikosi chao kile kimoja, Azam FC ziwe tano.
Ndio unaipata Al Hilal.
Wewe Al Hilal pale unataka kuniambia Feitoto mfashion ya Muhammad Abdul Rahman ile namba 10 yao? Uwezi wewe. Uwezi. Feitoto anapaswa kuzunguka na wachezaji ambao ni bora kama TP Mazembe ambayo ilikuwa na wachezaji bora ambao walikuwa wanamzunguka Mbwana Samatta. Lakini vinginevyo atateseka tu. Narudia, huyu Feitoto ili awe bora anapaswa kuzungukwa na wachezaji bora kama wale ambao walikuwa wanamzunguka Mbwana Samatta kwenye kikosi cha TP Mazembe. Vinginevyo Ibenge anafukuzwa.
Kwa hiyo hapa kwa Tanzania inabidi azungukwe na timu gani?
Kwa hapa Tanzania at least ende Young Africans.
Faisal.
Licha kuwa na Yanga na mpango mtu mwingine, amekuja mtu anaitwa Doumbia huyo. Huyo Doumbia weka mbali na watoto. Anatibu jino bila kung'oa. Kama unabisha tutakutana na KMC hapa.
Namba 10.
Doumbia. Doumbia homa ya jiji.
Wachezaji wetu wazawa wanapaswa wacheze na wachezaji ambao wenye ubora, ili wao makosa yao yasionekane kwa asilimia kubwa. Wana makosa mengi sana ya kiufundi, mengi sana, mengi sana, ila kwa sababu sisi tuna ushabiki na tunaamini kwamba kudanganya watu ndio uzalendo, lakini sio kweli. Sema ukweli ndio uzalendo wenyewe. Sijui unanielewa vizuri.
Kuelewa?
Kwa bado sioni mimi kwamba Simba wakachukue mchezaji Azam FC striker nani? Nasoro Saaduni. Hivi kweli? Haiwezekani.
Hata Yanga wanaweza kuchukua
Yanga kumchukua nani?
mchezaji yote tu pale Azam.
Amna. Amna pale bado.
Watu na fei ina maana hamna.
Azam inajitosheza yenyewe, inabidi ijiongeze yenyewe kupata wachezaji wengine, lakini sio leo hii Young Africans ikachukua mchezaji Azam nani? Labda kama wa 10%. Licha kwa siliamini katika hilo kwa Young Africa.
Sawa, unamalizaje sasa kwenye swala zima la usajili kwenye kile ambacho kinazungumzwa?